Mtazamaji popote ulipo, alasiri njema, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa sasa ni saa 10 na dakika 1 saa za Afrika Mashariki. Tukuwafahamishe na taarifa ambazo tunazoendelea kuzipokea katika maeneo mbali mbali, na vilevile tutakuwa na mahojiano kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ili watuelezee kinachoendelea katika sehemu hizo. Na la msingi mtazamaji ni kuangazia zoezi ama matokeo ambayo yameanza kuingia hivi sasa. Kwa mfano katika sehemu ya Taveta kule matokeo tayari yamepatikana, lakini bado hayajatangazwa rasmi. Hivyo basi tutakuelezea kinachoendelea katika maeneo mbali mbali. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Mine is to say bye-bye. You have made a decision to join the opposition. The people of Bomet are firmly in Jubilee.
Naibu Spika Joyce Laboso anayekimezea mate kiti cha ugavana kaunti ya Bomet amepuuzilia mbali hatua ya gavana Ruto kujiunga na muungano wa NASA.
Mambo ya usalama katika hii sehemu ya Mlolongo na Athi River lazima iangaliwe ili watu wetu waache kuharibu, waache kupoteza maisha.
Mwanamke mmoja uawa mjini Mlolongo, kaunti ya Machakos, na kundi la vibaka ambao wameendelea kuwahangaisha wenyeji eneo hilo.
Ni Mchina amejenga ile barabara bila kutathmini kama maji yakitoka juu yatapita kwenda chini. Sasa maji yamezuilika, yamefunga barabara na yatajaa, hakuna pahali pa kwenda.
Na mvua zinazoendelea kunyesha nchini zatatiza usafiri. Abiria wa basi la kampuni ya Vanga wakipitia masaibu hapo jana usiku katika sehemu ya Manyani, kaunti ya Taita Taveta. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili moja kwa moja. Mtazamaji, wacha tuelekee katika kaunti ya Kwale, sehemu ambayo hii leo ilikuwa inatarajiwa kuandaa kura zake za mchujo, lakini zoezi hilo lilihairishwa hadi tarehe 22 mwezi huu wa Aprili, ikiwa ni siku ya Jumamosi inayofuata. Hata hivyo, hivi sasa basi nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Chanji, bila shaka yuko katika sehemu ya Kwale ili atuarifu na yapi ambayo anaendelea kutoka katika sehemu hiyo.
Naam, Manzi, nimekupata kwa njia iliyo safi sana kutoka katika kaunti hii ya Kwale. Naam, kaunti ya Kwale ni mojawapo ya kaunti tano za eneo la Pwani ambapo uchaguzi huu wa mchujo wa chama cha ODM uliahirishwa kutoka siku ya leo hadi siku ya Jumamosi. Kinyang'anyiro kilikuwa kimetarajiwa zaidi katika ulingo wa ugavana ambapo kuna wawaniaji wanne ambao wanagombania kiti hicho. Kisha kuna uwaniaji wa wawakilishi wa kina mama ambapo kuna mama wawili, kuna Mama Zulekha Hassan na pamoja na Fatuma Masito. Hapa nilipo tuko na Mama Fatuma Masito ambaye atatueleza, tuko na Mama Zulekha Hassan ambaye atatueleza changamoto ambazo amekumbana nazo kabla ya kuahirishwa kwa mchujo huu.
Naam, changamoto zimekuwa nyingi sana. Mojawapo ilikuwako ni Kwale County imewekwa siku tofauti na kaunti za Mombasa na Kilifi, lakini kuko tunajua kuna baadhi ya viongozi katika kaunti hizo zingine wanataka kuingilia kaunti zetu za Kwale, so tukaomba National Election Board waweke siku moja na hilo limeweza kufanyika. Jengine ni kuwa hadi sasa polling station, kitu kikubwa ambacho sasa kimebaki ni polling station au vile vituo vya kupiga kura. Yani wapiga kura wamepelekwa vituo ambao viko mbali sana na karibu na wao kuna kituo ambao kitapigiwa kura. Kwa hivyo hivi sasa bado tuko katika harakati za kuhakikisha kuwa National Election Board itahakikisha kuwa wale walokatiwa ambao wana kituo karibu wapige pale pale karibu. Kuna vituo mtu anatoka dakika 45 kwa gari mpaka huko ndo aende akapige kura. Kwa hivyo tunataka hayo marekebisho bado yafanywe katika hizi siku tatu zilizobaki.
Kumekuwa na tetesi kuwa labda pia hii ni njia mojawapo ya kuiba kura hizi ambazo zitaandaliwa Jumamosi. Je, maoni yako ni yapi kutokana na hayo?
Inawezekana kuwa ikawa kuna baadhi pengine ya wagombea waliweza kusukuma bodi ama wasimamiaji wa bodi iwe itawapatia nafasi ya kuweza kuiba kura ama kufanya mipangilio ya kuiba, lakini sisi tuko tayari kabisa, mimi niko tayari kabisa na wao wafanye leo, kesho, kesho kutwa, ushindi ni wetu inshallah.
Naam, asante sana. Kiti kingine ambacho kimeleta tumbo joto katika uchaguzi huu wa kaunti ya Kwale ni kiti cha eneo la bunge la Msambweni, ambapo mwaniaji wa Sasa ni Omar Boga ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Gombe Gombato, pamoja na mbunge wa Msambweni wa sasa ambaye ni Suleiman Dori. Labda unaonaje maandalizi yako?
Mimi mwanzo kwa majina naitwa Mheshimiwa Boga na ni aspirant wa ubunge wa Msambweni, na mimi nilikuwa nimejipanga vizuri kwa siku ya leo. Watu wangu walikuwa wamejipanga na walikuwa tayari kunipigia kura, na nilikuwa najizatiti kwamba kiti nakichukua, lakini sasa hizi plans zingine ambazo zimeletwa na NEB zimetutatiza kwa sababu wananchi wanaona ni kama kuna mchezo unataka kuchezwa. Kwa sababu kwa nini iwekwe tarehe 19? Ilikuwa tarehe 11, wakaondoa tarehe 11 mpaka tarehe 19. Mwanzo problem ilikuwa mambo ya polling stations, tulipowaelezea wakarekebisha. Sahii kama sahii tunaenda kwa elections na tujui wale appeal boards ni kina nani. So kwa mfano kesho kuwa na shida tunaona nani? So nafikiri ODM kidogo hawa watu wa National Election Board wametudisappoint as a community, kama huku Msambweni na Kwale kwa jumla, sababu tulikuwa tuna expect wamejipanga, lakini inaonekana kama kuna watu wanaingiliza mkono, na lakini sisi tunawaambia this time around watu wa Msambweni watakubali mambo ya rigging hata kidogo, na sisi tuko macho na tumejipanga. Ije saa 6 ije saa 5 usiku, sisi tumejipanga, wapate hiyo message tu.
Vile vile imesemekana kuwa kuna mirengo miwili ya chama cha ODM katika kaunti ya Kwale. Kuna mrengo unaojiita wa Kwale na kuna mrengo ambao unaingiliana na wanasiasa kutoka Mombasa. Labda utazungumziaje kuhusu swala hilo?
Mrengo wa Okoa Kwale ni mrengo ambao uko na Daktari Issa Kipera, uko na mbunge wake Bwana Boga, uko na Mama Zuleha, uko na Nicholas Zani na pia kuna magavana kama kina Dena. Ule mrengo mwingine ambao unapata instructions kutoka sehemu zingine unaongozwa na Dori, unaongozwa na Samirua pamoja na Issa Boy. Hiyo ni mrengo ambao unashika mambo mengine, lakini mrengo ambao tunaoita Okoa Kwale ambao wananchi wanataka ndio mrengo ambao unaongozwa na Dr. Issa Chipera kama gavana wao, kiongozwa na Mama Zuleha kama mbunge wa sehemu wa kina mama, alafu na mbunge Boga ambaye watu wengi wanataka awe mbunge wa Msambweni.
Naam. Asante sana Mheshimiwa Boga. Manzu, ni vile nilivyomsikia ni kutoka kwa waniaji wa viti kadhaa katika kaunti ya Kwale. Na sisi hapa tutakuwa ange kukuletea habari zote jinsi zitakavyoibuka. Kutoka Kwale County ni mimi Tobias Chanji.
Naam, asante sana Tobias Chanji. Baada ya kumulika sehemu hiyo ya Kwale, baadaye kidogo mtazamaji, vile vile tutaangazia Mombasa kunaendelea nini, na vile vile tutakupa matokeo ya awali ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa mwanahabari mwenzangu kuhusiana na kura za mchujo katika kaunti ya Taita Taveta. Subiri tu nitakuelezea kwenye muda usiokuwa mrefu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mbunge wa Funyula Paul Otuoma ametangaza kwamba huenda akalazimika kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Busia kupitia tiketi huria, yani bila ya chama chochote. Hii ni baada ya majadiliano na baraza la wazee wa kaunti hiyo pale bodi ya uchaguzi chamani ODM ilipotangaza kuwa kura ya mchujo itarudiwa. Awali bodi hiyo ilikuwa imefutilia mbali matokeo hayo baada ya gavana wa sasa Sospeter Ojaamong kutangazwa mshindi kwenye kura zilizogubikwa na udanganyifu. Otuoma amezungumza mchana wa leo mjini Busia.
Na unajua wanaona ati sisi ni wajinga. Wanasema ati wewe kubali uchaguzi tarehe 25. Ati kubali uchaguzi tarehe 25 na dirisha ya uchaguzi inafungwa tarehe 26. Sasa kama wewe ulifanya uchaguzi tarehe 13 mpaka sasa hujasema ati huyu ndiye ameshinda na hii mwizi aende jela. 5 days later, ile ya siku moja utafanya namna gani? Sio ni ukora? Once bitten, twice shy. Because sisi tulitaka uchaguzi halali na chama cha ODM ni mtoto yetu sisi, hatuwezi kutaka. Kama vile Solomoni alisema, ile mama hakukuwa mwenye mtoto alisema gawa katikati. Ati mimi niende nikae na Ojaamong kufanya nini? Ati tukae tugawanyishe mtoto? Nyinyi mnakubali? Kama ni kugawanyisha mtoto ni kukaa na watu ya Busia, hapana mhalifu. Sasa ile watoto wako kwa jela na Ojaamong ameitwa huko Nairobi. Jana alikataa kuja mkutano, leo ameitisha mkutano yake, na mimi wamenipatia ultimatum, wananipigia simu saa 4. Mimi nilikuwa Siaya Alego baada ya kutoka Budalangi.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine, gavana wa kaunti ya Nyamira John Nyagarama Amekitetea kile kiti cha uchaguzi wa mwaka wa Agosti tarehe 8 mwaka huu kupitia chama cha ODM baada ya kumpiku mpinzani wake mkuu mbunge wa Mugirango ya Magharibi James Gesami. Nyagarama alipata kura 17,012 huku Gesami akijinyakulia kura 12,126. Hata hivyo, muda mfupi kabla ya matokeo kutangazwa, Gesami alilazimika ama alilalamikia matatizo mbalimbali ambayo alisema yalichangia kushindwa kwake. Gesami amedai kuwepo kwa udanganyifu na kuilaumu bodi ya uchaguzi ya ODM kwa kupuuzilia mbali malalamishi aliyonayo pamoja na ya wagombeaji wengine.
I am telling the people of Nyamira that I'm happy that they are in the process of giving me another chance because this is only the beginning. And I want to thank them for showing confidence on me.
The first time I was given a message in the morning at 8 o'clock was there was a problem in the Menyenya polling station. So I decided actually to walk from, I mean to drive from my place to Menyenya. And I found actually that there were materials were missing totally in Borabu. So totally in Borabu constituency, there was no register, there was no officials, and everything was in a mess.
Kwingineko, turejee katika kaunti ya Taita Taveta ambako mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu anataka matokeo ya kura ya mchujo yatangazwe haraka kabla wananchi kuingiwa na wasiwasi, wakati mpinzani wake gavana aliyeko sasa John Mruttu akitofautiana naye na kulalamikia kutojumuishwa kwa hesabu ya vituo vitano katika ngome zake kuu sehemu ya Taveta. Mwadeghu amemlaumu Mruttu kwa kuwadanganya umma kwamba uchaguzi huo utarejelewa hapo kesho huko Taveta kwa kushindwa kupiga kura kwa wakati.
Na kitu nataka kuomba ni hivi, majibu haya yasitangazwe leo. Kwa sababu gani? Taveta hawajatendewa uhaki. Kuna vituo 6 ambavyo mpaka saa hizi hawajapiga kura, na hiyo tunaona kwamba si sheria. Mimi kama mama ambaye napigania kiti hiki, mimi kama mama ambaye nataka kuwa kiongozi, nataka kuanzia saa hizi niwe mama wa kutetea haki, kwa sababu nataka kupigania hiki kiti ndio niweze kwenda kurepresent watu wangu katika parliament. Na sitafurahia kwamba watu wangu zaidi ya 7,000 ambao hawajapiga kura, kura hizo ziweze kupotea hivi hivi.
Wundanyi imetangaza matokeo yao, Voi ilitangaza matokeo yao, Mwatate haijatangaza matokeo yao. Ni nini kimekosekana cha Mwatate hata matokeo haya yasitangazwe? Sisi tumeangalia agents wetu wote na imebainika waziwazi Mwatate niko na kura zaidi ya 8,000. Mpinzani wangu yuko na kura karibu 3,000. Kwa hivyo tukiangalia tofauti ya kura zangu za Mwatate na zake za Mwatate, nimemshinda na kama 5,000.
Mtazamaji, dakika chache zilizopita nilikuwa nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika kituo kikuu cha kukusanya kura zote sehemu ya Wundanyi pale Hezron, na kunitumia tu kidogo tu matokeo ya awali. Mtazamaji, haya sio matokeo kamili, bali matokeo ya awali kutoka katika baadhi ya vituo na ambayo yanaashiria kwamba gavana wa sasa John Mruttu anaongoza kwa kura elfu kumi na ngapi hapa, elfu na gavana John Mruttu ana kura 15,911 huku Thomas Mwadeghu ambaye ndio mbunge kutoka Wundanyi alikuwa akipingana naye anaongoza kwa kura 18,421, hivi kumaanisha kwamba Mwadeghu yuko mbele ya gavana John Mruttu ambaye ana kura 15,911 huku Mwadeghu akiwa na kura 18,000 421. Kumbuka mtazamaji, narudia tena, haya ni matokeo ya awali, bado hayajatangazwa rasmi kwa sababu mbalimbali ambazo zimeonekana kwenye kura hii ya mchujo ambayo ilianza hapo jana. Hivyo basi matokeo kamili tukiyapata itakuwa ni wenye kukuarifu moja kwa moja. Basi tuelekee tena katika taarifa nyingine, tukiwa bado tuko sehemu hiyo ya Pwani. Licha ya chama cha Jubilee kuahirisha zoezi la mchujo katika kaunti ya Mombasa, viongozi kutoka kaunti hiyo wamesisitiza kuwa wamejiandaa na kuwa kuongezwa kwa muda huo kutawapa fursa wagombea kuweza kuuza sera zao kikamilifu. Mgombea wa kiti cha ugavana Suleiman Shahbal na naibu wake Anania Moboza wamesisitiza kuwa zoezi hilo litakuwa huru na haki na kuwa malalamishi yote yanapaswa kushughulikiwa na bodi ya kutatua mizozo. Vilevile wagombea wameonywa dhidi ya kuzua rabsha.
Hamasa kubwa sana ya kupigania na kuwania hivi vyama vya Jubilee. Preparation zote ziko tayari. Tumefanyia training aspirants wote, tumefanyia training returning officers wote na agents wote wa chama na watu ambao watasimamia hizi elections, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mtu yuko tayari. Na kitu muhimu sana, aspirants wote wamekubaliana kwa umoja kwa watafanya uchaguzi kwa salama na kwa amani, na sisi tuna matumaini kwa hizi elections zitafanyika kwa usalama bila mgogoro wowote, bila mvutano wowote na bila vita vyovyote. Na tumesema wazi, candidate yoyote ambaye ataanzisha vita kwenye huu uchaguzi atakuwa immediately disqualified.
One month ago, the Chief Justice established courts, election courts all over the Republic in order to ventilate on all these problems. And it's not that on the 25th, being the last day to submit, but the ballot papers would not have been printed until the first week of May, which means within that week, the Court of Justice in Kenya will be able to give a direction, and their direction has to be adhered by any political party.
We have already mapped out the areas that we are going to be doing the conduct the nominations in Mombasa County. And of course, as a party, we are going to officially gazette these polling stations. So once that has taken place, we will definitely circulate it to all the media organs, because we know that some of you are going to be coming in to observe.
Mbunge wa eneo bunge la Sotik Joyce Laboso amemkosoa gavana wa Bomet Isaac Ruto kwa kujiunga na muungano wa NASA. Laboso ambaye pia ni naibu spika wa bunge la taifa amesema kwamba hatua ya Ruto kujiunga na muungano wa NASA inaashiria kwamba yuko katika upinzani. Laboso amesema kwamba kaunti ya Bomet itasalia katika Jubilee. Huku hayo yakijiri, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake amefutilia mbali madai kwamba amekuwa na majadiliano na gavana Ruto kuhusu uamuzi wake wa kujiunga na muungano wa NASA.
I think mine is to say bye-bye. You have made a decision to join the opposition. The people of Bomet are firmly in Jubilee, the ruling party now, and I believe the coming ruling party.
Him. At no time have we sat at Maendeleo ya Wanawake Bomet County and say we are supporting him. This morning I have received a lot of calls, women complaining, but I said, no, we have not joined NASA.
Na wanasiasa pamoja na vijana kutoka Samburu wameonywa vikali dhidi ya matamshi ya chuki na vurugu, hasa wakati huu wa kampeni za kura za mchujo. Maafisa wa serikali wameonya wanasiasa wanaowatumia vijana kwa kuwapa pombe na hela ili kuvuruga amani katika mikutano ya wapinzani wao kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Sisi kama serikali tuko tayari kudeal na wale ambao wataleta vurugu ama wataleta shida. Tunatumia watu wa nyumba kumi watueleze kama mtu ataleta shida, watuambie na huyo mtu atachukuliwa hatua. Mwanasiasa yote yule mwenye atatumia vijana kwa njia mbaya, lazima sheria ichukuliwe. Kwa hivyo tunasema mambo ya hate speech, mambo ya kutumia vijana kwa mambo ya pombe na kuimbia wengine na kupika kuleta shida, sisi kama serikali tunakataa.
Siku ya leo tumekuwa na mkutano ambao unahusu peace na tumeita wanasiasa aspirant wote wa vyama mbalimbali. By the way, hatujachagua chama hiki ama kile, tumewaita wote na tunawaambia tunahitaji amani during election and after election. Pia tumewaambia wanasiasa wasitumie vijana vibaya, ama mwanasiasa ambaye atakayeshindwa na akubali kushindwa kwa sababu ya amani ya kaunti na taifa.
Pia juu ya kuita watu na waambiwe juu ya amani. Na tumeona ya kwamba bila amani hata watu wawe na mali, hata watu wawe na pesa zimejaa bank, bila amani ni kazi ya bure.
Mahakama Kuu imeongeza muda unaozuia serikali kuajiri madaktari 500 kutoka nchini Tanzania kwa wiki 3. Haya yanajiri baada ya madaktari watano kuwasilisha kesi mahakamani kuizuia serikali kufanya hivyo, wakidai kuna madaktari 1400 wa Kenya ambao hawana ajira kwa sasa. Mahakama imetaka pande zote katika kesi kujipanga kutoa maelezo yao ifikapo mwezi wa Juni. Madaktari hao walikwenda mahakamani baada ya serikali ikiongozwa na waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu kufanya makubaliano na serikali ya Tanzania ikiongozwa na Rais John Pombe Magufuli kuajiri madaktari kutoka nchini Tanzania. Serikali imekana kujua kuhusu uwepo wa madaktari nchini ambao hawana ajira. Kwa upande wake, Rais Magufuli ameamuru kuajiriwa.
The applicant to make reply to both the responses by the respondents and the interested party within a similar period after service. The matter will be mentioned on the 5th of June for further directions on hearing and disposal. Interim orders to remain in force until then.
Much obliged. And we have been given direction that parties file their responses within 14 days, and we'll file our further response 14 days after service. We are coming back on the 5th of June to take direction as to the hearing of the application.
Na mtazamaji, kwa upande wake, upande wa serikali ya Tanzania sasa leo ama ni jana nadhani ilitangaza kwamba wale madaktari 258 ambao walikuwa wanakuja kuajiriwa hapa nchini Kenya wataajiriwa nchini Tanzania. Kumbuka hilo ni agizo ambalo lilitolewa na Rais John Pombe Magufuli hapo jana. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Leo tuko na mgeni, manake kumekuwa na kura za mchujo kupitia vyama vikubwa mpaka Ijumaa. Nafikiri chama cha Jubilee pia kitakuwa na kura zake zikiendelezwa kote nchini. Lakini kwa upande mwingine vyama vidogo vidogo, mtazamaji, kunaendelea nini? Je, wao watapeana tu ile uteuzi wa moja kwa moja ama ni mbinu gani watafanya ili kuhakikisha kwamba nafasi ya demokrasia inatumika vyema zaidi? Ninaye katibu kutoka chama cha Maendeleo Chapchap hapa studio tayari kutuelezea mikakati ambayo wameweka ili